Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amewataka wananchi wanapomaliza kupiga kura wasibaki vituoni na badala yake warudi majumbani kuendelea na shughuli zao. Mrindoko ameyasema hayo alipotimiza haki yake ya kikatiba ya kupiga kura katika kituo cha shule ya msingi ya Ilembo na kusema kuwa mkoa uko salama, hakuna changamoto yeyote, na kuwataka wananchi wanapomaliza kupiga kura wasibaki vituoni na badala yake warudi majumbani kuendelea na shughuli zao.
Lakini leo tumeamka salama na hali ya hewa ni nzuri, hakuna mvua mahali popote. Kwa maana hiyo tunashukuru kwa sababu tunaamini kwamba itawezesha kila mtu kuweza kwenda kupiga kura ndani ya muda uliowekwa. Mimi tayari nimeshapiga kura yangu hapa shule ya msingi Ilembo. Nimeshatumia vizuri haki yangu ya kikatiba ya kuweza kupiga kura kuchagua viongozi wangu wa serikali za mitaa ambao watatuongoza kwa muda wa miaka 5 ijayo. Hali ya usalama mkoa wa Katavi ni shwari, mkoa mzima uko shwari. Vituo vyote vya kupigia kura vimefunguliwa saa 2 kamili asubuhi na tunashukuru mwitikio wa wapiga kura ni mkubwa. Wananchi wamejitokeza vizuri asubuhi hii. Vituo vyote ndani ya mkoa wa Katavi tumeshapata mawasiliano kwamba wananchi wamejitokeza kwa wingi sana kwenye vituo hivyo vya kupigia kura. Mimi nitoe wito wa kila aliyejiandikisha kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa, naomba aweze kusogea kwenye kituo alichojiandikishia ili aweze kupiga kura yake mapema kabisa. Halafu baada ya hapo ni waombe kila mmoja arejee nyumbani au arejee kwenye shughuli zake za kiuchumi kwenda kuendelea na shughuli za kiuchumi. Tukishapiga kura tuondoke, tuwaache wale ambao kwa mujibu wa kanuni wamepewa dhamana ya kuwa mawakala ndani ya vituo au wagombea ambao kwa mujibu wa kanuni watakuwa na kazi ya kufuatilia mwenendo mzima wa upigaji kura. Lakini na baada ya kufungwa vituo saa 10 jioni watakuwa na wajibu wa kufuatilia mwenendo mzima wa kuhesabu kura na kutangaza matokeo.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi waliopiga kura katika kituo cha shule hiyo wameeleza namna ya hali iliyopo.
Kuna hali ya utulivu na watu tumejitokeza kwa wingi. Nawaambia wakina mama wenzangu wajitokeze, tuje tumchague kiongozi bora ambaye atakayetuweza kutusaidia kwenye mtaa wetu.
Mimi nimepiga kura, ni mtu wa 18 nafikiri. Hali ni shwari kabisa ya wapiga kura. Nafikiri utaratibu ni mzuri na mpangilio ni mzuri, tunaenda vizuri kwa kupiga kura zetu.
Watu wajitokeze kupiga kura kwa sababu ni haki ya kila mtu kumchagua kiongozi ambaye atamhitaji. Kwa sababu vijana wengi watu tunalalamika sana, lakini hatuji kupiga kura. Kwa hiyo kila mtu, kijana, mzee, mtu mzima ajitokeze aje kupiga kura kwa maendeleo yake yeye na vizazi vijavyo.
Vijana wajitokeze kwa wingi kupiga kura, kwani ni haki ya kila raia.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Katavi, mimi ni Anna Mhina wa Phinu Media.